Wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Mimi ni Goban Mali, tuambatane sote kuanzia mwanzo hadi tamati. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amefanya mkutano na wadau mbalimbali wa mbolea nchini kwa lengo la kujadili namna ya upatikanaji wa mbolea kwa bei rahisi. Neema Mlai na taarifa zaidi.
Kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na viongozi wa Wizara ya Kilimo kama vile Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, Mkurugenzi Maendeleo ya Kilimo, huku kukiongozwa na Waziri Mkenda, kilikuwa na malengo mengi yahusuyo namna ya kustawisha sekta ya kilimo kwa kupitia mbolea, ambapo waziri ameanza kwa kuzungumzia mapungufu yaliyopo kwenye mfumo wa pamoja uitao bulk procurement na kwamba mfumo huo hautatumika tena.
Mlitushauri kwamba hebu tuache ile bulk procurement system ambapo ulikuwa lazima uombe kwanza uorodheshwe kati ya watu ambao wanaweza kaingiza mbolea nchini, na tumefuta ule utaratibu. Na sasa leo ngoja nieleze vitu viwili vitatu vya weakness ya ule utaratibu uliokuwepo. Kwanza, ule muda wa kuorodhesha nani anaweza kaleta mbolea na siku ya kuleta mbolea ulikuwa mrefu kidogo. Kwa wakati mbolea inaanza kuja, unakuwa umeshapunguza watu wa kushindana kuingiza mbolea hapa nchini. Namba moja. Namba mbili, na ukiongea na waliokuwa wanaendesha huu utaratibu ni kwamba tulivyokuwa tunatumia bulk procurement, wanaojitokeza kwenda kwa ajili ya zabuni ni wachache na mbolea inayoingia ni chache kuliko mahitaji yetu ya mbolea continuously, karibu miaka yote. Kwa hiyo tunajikuta kwenye bulk procurement walioshinda zabuni ni wachache, alafu waziri anatangaza bei elekezi, analeta mbolea. Baada ya muda, baada ya kuona mbolea haitoshi, kinaombwa kibali kwamba mtu yote anataka kuleta mbolea alete.
Waziri Mkenda hakuishia hapo, bali pia ameeleza mchakato wa kufufua kampuni ya mbolea iitwayo Tanzania Fertilizer Company TFC iliyopo jijini Tanga.
Najua kuna watu wengine wako tayari kufanya na nyie kazi, kuanzisha viwanda na kadhalika. Kwa hiyo tunaifufua TFC na tunaipa mandate ya kuangalia possibility hata yenyewe kununua mbolea kutoka nje sasa hivi kama watapata ambaye ni ya bei ndogo. Lakini kama nilivyosema, tusingependa sana kubypass wenzetu ambao mnafanya hizo shughuli.
Pia katika mkutano huo, Waziri Mkenda amemsimamisha kazi kaimu meneja wa kitengo cha ununuzi wa mbolea Nganga Nkonya.
Yuko kijana yuko pale, nimesema aondoke, sijasema lakini leo nasema aondoke haraka sana. TFRA arudishwe wizarani. Yule niliona ushahidi kabisa, watu wanataka kufanya pre-qualification, wanaomba control number, wanazungushwa control number ili walipie waingie kwenye pre-qualification afu aanze kuleta mbolea. Najua anazunguka zunguka, anaenda juu, anaenda chini, anaenda kulia, anaenda kushoto, kulalamika. Nimesema aondoke pale TFRA, aondoke, tumlete wizarani, kwa sababu nashangaa sisi tunataka mbolea bei rahisi na yuko mtu ndio mtaalamu wa bulk procurement pale, watu wanataka control number, unawazungusha zungusha. Na ana bahati kwa sababu mtu ana mneno wa kufukuza kazi mara moja.
Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkenda amekutana na wadau wa zao la soya nchini kujadili namna ambavyo linaweza kulimwa na wakulima kupata elimu, huku akifanya mawasiliano kwa njia ya mtandao na balozi wa China, nchi ambayo zao la soya linapatikana. Ziada Omari amefuatilia mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri huyo amefanya mazungumzo kwa njia ya mtandao kujadili na kufanya maamuzi kwa wale ambao wapo tayari kufanya biashara ya soya kupeleka China na mahali popote, makubaliano yafanyike ili kuwe na mfumo wa kuungana na wakulima moja kwa moja.
Nataka kila zao tunalolima Tanzania liwe ni zao la biashara na la manufaa. Sasa hivi kuna soko kubwa sana la soya duniani na bei ya soya imepanda sana. Inaweza isiendelee kupanda hivyo mbele ya safari, lakini sasa hivi ni nzuri. Lakini soko la soya limekuwepo muda wote. Zao la soya lina faida nyingi. Linaweza vile vile likazalisha mafuta ya kula. Kwa hata tunapozungumza kuhusu alizeti kwa ajili ya mafuta ya kula, tuangalie vile vile soya kama ni fursa ambayo inaweza kutuongezea mafuta ya kula na mafuta maarufu sana duniani.
Aidha, amesema serikali itafurahi kama wakulima watapata mikataba ili kuwashawishi wakulima wengine nao wawe tayari kulima zao hilo.
Ili tuunde mfumo wa nyie kuungana na wakulima moja kwa moja. Tutafurahi sana kama wakulima wanaweza kupata mikataba ili wajue kwamba wakilima hapa kuna soko. Isije kama ile mbaazi, tulihimiza kilimo cha mbaazi, wakati wa kuvuna kukawa hakuna mnunuzi.
Naamini kwamba China bado soko ni kubwa na matumizi ya ndani baadaye yatakuwa, watu watazoea kununua. Kwa tungependa wale hasa wale ambao tayari wameshapata fursa na mikataba ya kuuza China na mahali pengine popote, tujenge mfumo ambao na wenyewe wanaweza kufanya mkataba na wakulima, alafu sisi tutapiga debe kwamba watu walime soya.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya watu wa asili, wananchi walio wengi hawana ufahamu kuhusu umuhimu wa siku hii. Mwandishi wetu Victor Ford amefuatilia mazungumzo na mwanachama wa Baraza la Ushauri la Vijana la Umoja wa Kimataifa hapa nchini kuhusu maadhimisho ya siku hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Baraza la Umoja wa Mataifa limeipitisha tarehe 9 ya mwezi wa 8 kila mwaka kama ni siku mahususi ya kuadhimisha asili ya mtu duniani. Kulingana na takwimu zilizotolewa na Baraza la Umoja wa Mataifa ni kwamba takribani watu milioni 476 pekee ulimwenguni wao ndio watu wenye uasili wa maeneo husika, sawa na asilimia 6.5 ya watu wote waliopo ulimwenguni. Sasa Mlimani TV imepita maeneo mbalimbali kuzunguka jiji la Dar es Salaam na kupata maoni kwa watu kuhusu uelewa wao na namna wanavyoiadhimisha siku hii.
Hili ambalo ametoa Umoja Mataifa la mtu asili yake kwangu ni geni, kwa sababu halijatangazwa kama matangazo mengine yanavyotangazwa, kwa sababu siku ya wanawake ipo kidunia, siku ya watoto ipo, lakini mimi tangazo kwanza nalisikia. Kwa ninachosema kila mtu ana kwake na kila mtu ana asili yake, na asili ya mtu haibadiliki hata kama ulikuwa wapi. Kwa hiyo ninachosema kwamba kila mtu ana asili yake, asili ya mtu haitakuwa ipotei.
Siku kusema kweli sina uelewa nao kivile, lakini ngomba tu siku itambulike kama siku zingine, kama labda siku ya kina mama duniani au siku ya, kwa sababu siku hii ni ya watu muhimu sana, kwa sababu sisi sote tunaishi katika dunia hii ni binadamu pia. Kwa natakiwa tutenge siku yetu labda kama siku ya furaha duniani, kama kazi zisimame, ili tusherehekee siku yetu kama sikukuu zingine.
Unajua kitu kama asili ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu kwa sababu hamna kitu kinachotokana bila asili. Kwa kila kitu lazima kuwe na asili. Umeona, lakini kwa upande wetu kama Watanzania lazima tudumishe asili yetu. Kwa mfano kudumisha lugha yetu ya Kiswahili, mambo mengi ambayo yanaihusu Tanzania. Kwa kimsingi asili inazungumzwa katika mambo mengi sana. Kuna asili za utamaduni kwa sababu kwa mfano Tanzania kuna makabila mengi na kila kabila ina asili yake na utamaduni wake, umeona. Kwa vitu kama chimbuko la asili yoyote ile, kwa mfano kama unazungumzia Tanzania, Tanzania sisi tuna utamaduni wetu. Sisi kwanza ni nchi ya amani, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa busara, tunapendana, ukitofautisha na asili zingine kwenye baadhi ya nchi zingine. Lakini kwa upande wetu asili yetu tunaishi kwa amani, tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa upendo. Pia ningeomba kama Watanzania tupende vitu vya asili yetu.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wananchi waliobahatika kuzungumza na Mlimani TV siku hii ya leo kuhusu maadhimisho ya siku ya asili ya mtu duniani. Sasa turudi kwa mtaalam kutoka UNFPA ambaye yeye anaelezea kwa undani hasa kuhusiana na siku hii.
Naitwa Gertrude Clement. Mimi ni mwakilishi wa Baraza la Vijana la Ushauri la Umoja wa Mataifa linaloitwa UNFPA. Siku ya leo nimekuja kuzungumzia kuhusiana na siku ya asili duniani ya watu duniani, ambapo katika siku hii huadhimishwa kila tarehe 9 Agasti kila mwaka, na kwa Umoja wa Mataifa ilianzishwa mwaka 1994, lakini ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1995. Katika siku hii hapa tunaangalia asili ya watu duniani ambao ni wazawa wa eneo fulani. Kwa mfano tunapozungumzia Tanzania, tutawazungumzia watu wa asili kabisa wa Tanzania ambao hawajachanganyikana na watu labda kutoka Italia au kutoka Marekani. Ndio tunapozungumzia siku ya asili ya watu duniani. Umoja wa Mataifa ilianzisha hii hapa siku ili kujua na kuthamini mchango wa wazawa katika swala zima la maendeleo, kama ambavyo Kauli mbiu ya mwaka huu inazungumzia swala zima la kutokuwaacha watu nyuma katika swala zima la maendeleo na kumjumuisha kila mtu, kubadilisha idea ambayo tunayo kwamba wazawa hawawezi wakafanya kitu chochote. Kauli mbiu ya mwaka huu inazungumzia kutokumwacha mtu yoyote nyuma, na tunapozungumzia katika kutokumwacha mtu yoyote nyuma katika swala zima la maendeleo, tunamaanisha kwamba watu waweze kubadilisha idea ya vitu ambavyo wanaviamini kwamba wale watu ambao ni wazawa kabisa wa eneo fulani hawezi kushiriki katika swala zima la maendeleo kama mambo ya elimu. Katika kuadhimisha siku hii, kwanza tukianza na kwa mfano hapa Tanzania watu wengi hatufahamu kuhusiana na hiyo siku. Kampeni mbalimbali zinatakiwa zifanyike ili kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu hii hapa siku. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba umemuona labda tuseme mtu ambaye ni mzawa kabisa wa eneo fulani anafanya kitu fulani, wasimdiscourage, waweze kumtia moyo katika kile kitu anachokifanya. Lakini vile vile sisi kama Watanzania tuwe tayari katika kushiriki katika swala zima la maendeleo ili kuhakikisha kwamba hili swala kweli lilikuwepo na lipo, limewekwa na Umoja Mataifa na linazaa matunda katika maeneo ambayo tunafanya. Kwa hiyo jitihada mbalimbali zinatakiwa zifanyike ili kuhakikisha kuwa wananchi tunaifahamu hii siku na tunaienzi kama siku nyingine ambavyo tunazienzi.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni maelezo na maoni kutoka kwa Gertrude Clement kutoka UNFP Tanzania. Maadhimisho haya mwaka huu yana kauli mbiu isemayo mtu yoyote hapaswi kuachwa nyuma, tudumishe asili yetu. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Victor Ford Mwakabungu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona imeendelea kuchukuliwa katika kumbi za starehe ikiwa ni sehemu ya kupambana na kuepusha athari za usambaaji wa ugonjwa huo. Minja Goodluck na taarifa zaidi.
Kumbi za starehe ni miongoni mwa maeneo yenye hatari kubwa ya usambaaji wa Uviko 19. Mlimani TV imezungumza na wadau wa maeneo ya kumbi za starehe jijini Dar es Salaam kufahamu namna ambavyo wauzaji na wateja katika maeneo hayo wanachukua tahadhari ya Uviko 19.
Msika katika swala zima la ugonjwa wa corona, najua kwamba ni kila mtu anapaswa kujikinga yeye mwenyewe kabla ya kwenda popote pale. Mimi binafsi najua kwamba nimefika sehemu kama hii, lakini ambacho nikifanya kikubwa ni kwamba naangalia kwanza ule umbali wangu mimi na mwenzangu ambao tumekaa, alafu lazima nihakikishe kwamba ninapokuja hapa niweze kukuta ile maji ya kunawa mikono yangu nikae vizuri. Kuhusu swala zima la maski, nadhani maeneo kama haya inakuwa ni ngumu kuivaa kwa sababu unakuja kula, unakuja kunywa maji kidogo. Sasa huwezi kunywa maji wakati unafanyaje, umevaa mask. Lakini naamini kwamba katika kujikinga mimi mwenyewe nakuwa nimejiweka salama. Lakini vile vile wahudumu wetu hapa pia naona kidogo wanajitahidi kiasi chao, kwa sababu hata anapokuja kunihudumia mimi hanisogelei karibu, anakuwa mbali kidogo, anauliza anachokitaka, ananiletea, na baada ya hapo anasisitiza kabisa kama nisijaribu kuwa karibu na mwenzangu. Kwa hivyo naona kidogo hapa huduma zao na kinga kuhusu corona wanajitahidi kiasi chake kwa kweli.
Lazima wanachukua tahadhari kwa sababu wameweka maji tiririka, lazima unawe mikono ndio uweze kuingia, alafu then usubirie chakula au kinywaji unachokiagiza. Kwa hiyo wanachukua tahadhari zote hawa wahudumu. Kwa hiyo wanajua, ndio kila mtu anajua kuna ugonjwa wa corona. Kwa hiyo lazima anakuwa yuko attention. Kwa nini? Anakuwa yuko attention kwa hali halisi jinsi ilivyo. Kwanza watu wanaelimishwa kuhusu corona, kwa hiyo watu wameshaelimika. Kwa hiyo lazima aingie, tunachukua tahadhari kubwa. Unaingia unanawa mikono, na hata kama utanyanyuka hapa lazima utanawa mikono unaondoka. Kwa hiyo nahisi unakuwa salama. Na hatuko kwenye population kubwa sana, unakuta watu tumekaa kama hivi watatu hivi, na kila mtu amechukua tahadhari kivyake.
Mimi naitwa Peter David, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Ugonjwa wa corona upo kweli, lakini mwamko bado mdogo, sababu sehemu kama hizi mkusanyiko unavyoona, kuna wahudumu wengine wamevaa barakoa, wengine hawajavaa, japokuwa ukiangalia pembeni huku kuna ndoo na maji ya kunawa, lakini mwamko bado mdogo. Kama waandishi wa habari mnavyoona mazingira wenyewe, mwamko bado mdogo. Kwa hiyo ni wasii serikali na vyombo vya habari na wataalamu wazidi kutoa ushauri, sababu ukiangalia mikoa kama Moshi na Arusha kuna changamoto mkubwa sana.
Mbali na tahadhari kuendelea kuchukuliwa, wadau wanaonelea kuwa ni muhimu wananchi kupata chanjo kama njia bora ya kudhibiti athari za ugonjwa huo, kama anavyoeleza Anasia Jumbe.
Mimi naitwa Jumbe, Masia Jumbe. Mimi kuhusu changamoto, mimi nafikiri kama kujidhibiti tunashindwa tukachanje tu. Kwa sababu Hamna Mtanzania anaweza kukaa kwa 100% kujiprotect bila kufanya mistake hata kidogo, kwa sababu COVID one mistake unapata hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wakachanje tu. Kama kweli chanjo zinasaidia ni kuchanja, lakini tahadhari kusema kweli sio kwa 100%.
Haya ni maeneo ambayo wadau wanakuja kupata moja moto, moja baridi, iwe mchana au jioni tulivu kama hii. Tumezungumza nao kujua ni kwa namna gani wao wanajikinga na wimbi la tatu la Uviko 19. Na kama muda utaruhusu na mimi huenda nikapata chochote kitu hapa ninyesheree koo. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Minja Goodluck, elimu kwanza.
Shirika la Amref Health Tanzania kupitia mradi wake wa USAID Afya Shirikishi unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani hapa nchini limetoa msaada wa baiskeli 710 kwa watumishi wa afya wa mikoa 8 ili kusaidia mapambano dhidi ya kifua kikuu. Zaitun Hussein na maelezo zaidi.
Katika hafla hiyo ya utoaji wa vifaa hivyo ikiwemo baskeli na vikasha imeshuhudiwa na Dr. Grace Magembe ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kitengo cha afya, ambaye amepongeza jitihada hizo zinazofanywa na Amref katika suala la afya, huku jitihada hizo zikionekana kuinua uchumi kwa Watanzania na hivyo Watanzania wajue serikali bado wametolea macho eneo la afya.
Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza Amref kwa kitu kimoja. Leo hapa tunaongelea swala la afya, lakini huwezi kuongelea afya bila kuongelea uchumi wa Mtanzania. Katika maelezo ya awali ambayo yametolewa na Chief of Party, tumesikia hapa kwamba kuna vijana wa bodaboda takriban 400 ambao watatumika katika kwenda kuchukua sampuli za makohozi ya kifua kikuu na kuzifikisha kwenye vituo ambavyo vinapima. Hii ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo niwapongeze sana Amref kwa kutoa ajira kwa kundi hili la vijana ambalo ni kundi muhimu na ni kundi ambalo liko kwenye jamii. Huwezi kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu, wote tunafahamu. Kifua kikuu tunasema kwamba zile risk factors mojawapo ni pamoja na kuishi kwenye mazingira ambayo hayana hewa ya kutosha.
Naye Dr. Florence Temu ambaye ni mkurugenzi mkazi ya Amref Health Africa anaona kuwa uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu bila kujijua ni nyenzo muhimu itakayosaidia kupambana na maradhi hayo.
Uibuaji wa wagonjwa wa TB imekuwa ni nyenzo kamili katika kutafuta wale ambao wanaishi na TB bila kujifahamu, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafikia tiba inavyostahiki. Tumesikia kwamba kwa takwimu wa 2015-16 uibuaji ulikuwa kwenye asilimia 26, wakati matumizi ya njia za mpango wa uzazi ulikuwa asilimia 32 tu. Sisi lengo ambao tunataka kujengea katika lengo la serikali kufikia asilimia 47 ifikapo mwaka 2023. Tunatumia mbinu mbalimbali kuweza kufikia hatua hizo.
Dr. Isamuya naye ni mkuu wa mradi Amref Health Africa Tanzania.
Kwa hiyo utaona vifaa hivi tulivyowakabidhi leo, kuna baiskeli pamoja na hizi wanaita sputum boxes ambazo watakuwa wanatumia kukusanya makohozi kwenye majumba ya watu ambao tayari kunaonekana kuna mgonjwa ambaye ana dalili za kifua kikuu. Badala ya kumwambia aende mbali kwenye kituo cha afya, huduma inafikia nyumbani. Kwa hiyo mhudumu anakuja pale, anatoa makohozi, anachukua makohozi, anaweka kwenye hiki kiboksi na baiskeli yake. Na kwa hii baiskeli wataweza kwenda mwendo mrefu sana na kuzunguka nyumba kupitia makazi mengi ya watu kwenye maeneo ambao wanaishi.
Dr. Godson Zakaria ni mkuu wa mradi shirikishi na hapa anatueleza moja kati ya malengo ya mradi huo ambao ni pamoja na kutoa elimu na kuibua wagonjwa wapya, huku mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiahidi kusimamia vizuri matumizi ya vifaa hivyo.
Tunalenga kuibua moja, kutoa elimu ya kuhusu kifua kikuu kwa watu mbalimbali na kwenye makundi yale ambayo yako hatarishi. Lengo pia likiwa ni kwenda na kuibua wagonjwa wapya ambao hawajapata matibabu, na pia tunaendelea kufanya process ya ambayo tunaita contact tracing pale ambapo kuna mgonjwa tunafahamu kwamba mgonjwa mmoja wa TB ana uwezo wa kuambukiza watu wengine kadhaa. Tunaenda kuwapitia wale watu wote ambao wanaishi na wagonjwa wa TB na kuweza kuwapima kama wana magonjwa ya TB na kuweza kuwatibu.
Ile asilimia ambayo mpaka sasa ambao wagonjwa wamegundulika bado iko chini, lakini ni dhahiri kwamba kwa msaada huu ambao tunauona hapa, hivi vitendea kazi, sisi kwa maana kama ndio wasaidizi wako katika ngazi za mikoa, tutakwenda kusimamia ipasavyo kuhakikisha tunafikia Na kuweza kupandisha ile asilimia ambao wagonjwa bado hawajatambulika kikamilifu. Tunaahidi uchapaji kazi mzuri na kuhakikisha kwamba kazi iliyokusudiwa kwa ajili ya vifaa hivi ambavyo utakabidhiwa muda si mrefu basi vinaenda kutumika ipasavyo.
Hata hivyo, tukio hilo limehudhuriwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Kitengo cha Afya TAMISEMI na kuhudhuriwa na wadau wengine kutoka Wizara ya Afya, waganga wakuu wa mikoa, waratibu wa mikoa na huduma za kifua kikuu, ukoma pamoja na watoa huduma za afya ngazi ya jamii, huku mradi huo utatekelezwa kwa miaka 5 na utalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za kifua kikuu na afya ya uzazi katika ngazi ya jamii.
Taarifa hiyo ya Zaitun Hussein hivi sasa inatupeleka katika habari za kimataifa. Mwandishi wa habari Heritier Magayane wa kituo cha runinga ya serikali nchini DRC ameuawa kwa kuchomwa kisu huko Rutshuru katika mkoa wa Kivu Kaskazini, eneo linalokumbwa na mgogoro wa usalama. Kwa habari hizo na nyingine nyingi za kimataifa, tuungane na Taj Sila.
Heritier Magayane alikuwa akifanya kazi katika kituo cha RTNC tangu mwaka 2018 huko Rutshuru. Mkuu wa eneo la Rutshuru ambaye ni afisa wa jeshi Lak Albert Bakole amesema Magayane anadaiwa alipokea simu kutoka kwa mtu wake wa karibu ambaye alimuomba kukutana naye kwa mazungumzo na huko ndiko aliuawa. Heritier Magayane alikuwa akirusha hewani makala yanayohusiana na vijana akiwashauri kutunza amani kutokana na kukosekana kwa usalama katika mkoa huo. Kivu Kaskazini na mkoa jirani wa Ituri imekuwa chini ya sheria ya kijeshi tangu mapema mwezi Mei, hatua ya kipekee iliyotangazwa na Kinshasa kujaribu kukomesha mashambulizi na vitendo vya uhalifu vya makundi yenye silaha ambayo yanatishia raia tangu miaka ya 1990. Wanajeshi 12 wameuawa na wengine 7 hawajulikani walipo nchini Burkina Faso baada ya kushambuliwa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Maafisa nchini humo wamethibitisha kutokea kwa mauaji hayo ya wanajeshi, lakini jeshi halijazungumzia tukio hilo kwa kina. Ripoti zinasema shambulizi hilo lilitokea katika eneo la Toeni katika jimbo la Mouhoun karibu na mpaka wa Mali. Mpaka sasa hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na shambulizi hilo. Mauaji haya yanakuja baada ya wanamgambo wenye silaha kuwaua raia 30 wakiwemo wanajeshi karibu na mpaka wa Niger wiki iliyopita. Wapiganaji wa Taliban wameuteka mji mwingine nchini Afghanistan. Afisa mmoja wa serikali amesema wapiganaji hao wanasonga mbele kwa uthabiti wakati ambapo majeshi ya Marekani na NATO yanakamilisha hatua za kuondoka kabisa nchini Afghanistan. Kwa mujibu wa taarifa, wa Taliban wamesonga mbele katika sehemu nyingi za nchini mnamo wiki za hivi karibuni kwa kuteka wilaya moja baada ya nyingine wakiwa na lengo la kudhibiti mji mkuu wa jimbo la Kaskazini, Kunduz. Pamoja na kuteka sehemu kadhaa, kundi la Taliban pia linaendesha kampeni ya mauaji kwa kuwalenga maafisa waandamizi wa serikali kwenye mji mkuu wa Kabul. Hata hivyo, wa Taliban wametoa tamko kwa lugha ya Kiingereza kuambia wakazi wa miji na watumishi wa serikali kwamba hawana haja ya kuwa na hofu. Taji Silas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, ndiyo inatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Goban Malia, kwa heri kwa sasa.